Hivi unafahamu kwamba kuna hatima ya kinabii kwenye maisha yako? Tunaposema au ninaposema hatima ya kinabii, ninamaanisha kwamba a prophetic destiny. A prophetic destiny ni nini au hatima ya kinabii ni nini kwenye maisha yako? Ninachomaanisha hasa ni kwamba maisha yako yalitabiriwa na Mungu, au maisha yako yalikuwa pre-arranged, au maisha yako Mungu alikwisha yaandaa kabla. Maana yake kwamba kama sasa hivi unaishi na miaka 15 au miaka 25 au 35 au 45 au 55, maana yake ni kwamba hiki unachokiishi sasa hivi kama kimekwenda kama alivyo Mungu alivyopangilia bila kutolewa nje ya hatima yako na adui, maana yake hiki unachokiishi ni kile Mungu alichokipangilia kama adui hajaingia. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 1:5, Biblia inasema hivi: nalikujua kabla haujafanyika tumboni kwa mama yako. Maana yake kabla ya ujauzito wa mama yako Mungu alikufahamu. Anasema kwamba nilikutakasa. Anasema nikakufanya kuwa nabii juu ya mataifa. Sasa neno nabii ondoa, weka ualimu, weka mfanyabiashara, weka daktari, weka askari, weka mtoza ushuru, weka mkusanya kodi, weka afisa maendeleo, weka mshauri wa biashara, weka chochote ambacho unakiweka hapo ambacho ndicho kazi yako ya mikono, weka mbeba mizigo, weka mkulima anayelima shambani, weka mtu anayejihusisha na cryptocurrency, weka mtu anayejihusisha na forex, weka mtu ambaye anajihusisha na soko la pesa au bureau de change, weka mtu anajihusisha na mambo ya mawasiliano na mambo ya mitandao. Chochote ambacho unakifanya sasa hivi currently, niite kwamba ni kazi ya mikono yako. Hicho ndio kinachokuweka mjini, hicho ndio kipato chako. Hicho kinaitwa huduma ambayo Mungu aliweka ndani yako. Shida ni moja hapa. Watu wengi wanazaniaga kwamba huduma ni lazima ukasimame madhabahuni, huduma ni lazima ukahubiri mtaani, huduma lazima ihusiane na mambo ya madhabahu. Chochote unachokifanya unatoa huduma kwa watu wengine. Ile ni business venture. Unatoa huduma kwa watu wengine, na kipato unachokipata ni zawadi au reward baada ya kutoa huduma nzuri. Ndicho unacholipwa, ndicho kinaitwa zawadi. Iwe zawadi, iwe ni mshahara, uwe ni mfanyakazi wa serikali, kokote pale unachokifanya ni huduma. Inawezekana kabisa kama arrangement zilikwenda kama vile Mungu alivyopanga, maana yake hicho ndicho Mungu anachokiongelea kwenye kitabu cha Yeremia 1:5 kwamba nalikujua kabla hujafanyika tumboni kwa mama yako, nikakutakasa. Nikakutakasa maana yake nikaondoa makosa, maana yake nikakutia wakfu, maana yake nilijua kwamba kuna mambo utapitia, unawezekana huko njiani utaharibu haribu, utavuruga vuruga, nilikutakasa. Sawa, maana yake nilikuweka mtu unayefaa kwa kazi hii, niliondoa makando kando yote nikakuweka unayefaa katika kazi hii. Wewe ni mbobevu katika eneo hili. Anasema mwishoni hapa, nikakufanya kuwa mfanya biashara, kuwa mwalimu, kuwa nabii juu ya mataifa, kwamba chochote unachokifanya alikuweka ukakifanye kwa ubora, alikuweka ukakifanye kwa mafanikio makubwa, alikuweka ukakifanye kikakupe matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anasema nini? Kwamba chochote unachokifanya sasa hivi ni pre-arranged. Chochote unachokifanya sasa hivi Mungu alikitabiri. Ndio maana nikasema kwamba maisha, kuna prophetic destiny kwenye maisha yako, kuna hatima yako ya kinabii, kuna hatima ya maisha yako iliyotabiriwa na Mungu, ndiyo ambayo unatakiwa kuiishi. Lakini inawezekana adui akakutoa kwenye reli, inawezekana adui akakutoa pembeni ya mstari ili usifikie hatima yako. Kwa hiyo ninatamani sana upate kujua kwamba kuna arrangement Mungu alifanya kabla hujaingia tumboni kwa mama yako. Mungu alikujua hivyo hivyo ulivyo. Mungu alikujua na akakutakasa na akakuweka, maana yake akakuachilia kwamba nenda ukazaliwe na ukafikie hiki, ukafanye hiki, ukatimize hiki. Maana yake kila hatua ya maisha yako ilikuwa imekwisha andaliwa. Kila hatua ya maisha yako ilikuwa imepangwa na Mungu. Kila hatua ya maisha yako. Lakini sasa sometime adui anaingiliaga tu mara nyingi tu, anaingilia na kukuvuruga, anaingilia kukutoa nje ya njia, anakuingilia na kukutoa nje ya hatima yako. Ni kazi yako kuhakikisha mara zote umwambie Mungu, ninarudi kwenye hatima yangu.
Muda wote unajitafuta mahali pale ambapo unaonekana kama umepotea, unajitafuta mahali pale kama unaona kama vitu vilifanya nini, vitu vimevurugika. Kwa hiyo niseme jambo hili, mtu wa Mungu, chochote unachokifanya unatakiwa ukifanye kwa ubora sana. Chochote unachokifanya unatakiwa ukifanye kwa umahiri sana. Chochote unachokifanya inatakiwa kikuletee matokeo makubwa sana. Chochote unachokifanya kinatakiwa kikutajirishe. Chochote unachokifanya unatakiwa kikufanikishe, kilete mafanikio kwenye maisha yako. Maana yake kwenye hicho hicho Mungu amepanga kukuinua. Kwenye hicho hicho Mungu amepanga ukashangaze. Kwenye hicho hicho kuna ushuhuda wako huko. Kwenye hicho hicho unachokifanya, hicho unachokiita kazi ya mikono, hiyo hustling unaoifanya mjini, hizo harakati unazozifanya mjini, kuna ushuhuda wako huko ndani. Ufanye kama ambavyo hakuna mtu mwingine wa kufanya hiyo kazi bali ni wewe. Hakuna mtu mwingine wa kufanya hilo jambo bali ni wewe. Hakuna mtu mwingine wa kufanya kwa ubora zaidi bali ni wewe, kwa sababu kuna hatima ya kinabii kwenye maisha yako, kwenye hilo jambo unalofanya. Siku ya leo kwa ujumbe mfupi, ninakuombea katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Mahali popote ambapo adui alikupindisha akakutoa nje ya reli, akakutoa nje ya mstari wa maisha yako, Mungu akakurejeshe katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Mahali ambapo labda uliishi bila kujitambua, kuanzia leo ukajitambue kwamba wewe ni rasmi kwenye jambo hilo ambalo unalifanya. Na mahali ambapo adui alikuzuia, kuanzia leo njia ikaachiliwe na ukafikia hatima yako. Mlima wowote aliouinua juu mbele yako adui, aliouinua kwa kimo chochote kile mbele yako, ninauamuru huo mlima katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana ukang'oke na kutupwa baharini kuanzia leo katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Hali yoyote ile ya kukuchelewesha, delay yoyote ile, stagnation yoyote ile, kuanzia leo imetoka mbele yako katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Hicho kizuizi kikuachilie, kicho kizuizi kikuachilie, huo mlima ukupishe kuanzia sasa katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Na ubora ukaonekane kwenye maisha yako, na thamani ikaonekane kwenye maisha yako, na chochote unachokifanya kuanzia leo kikalete matokeo, kikakufanikishe, kikakutajirishe, kikakuinue, kikakufanya ujulikane katika jina la Yesu wa Nazareti leo Bwana. Neema ya Mungu na upendeleo wa Mungu ukawe juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana. Na kuanzia leo ikajulikane yuko Mungu kwenye maisha yako, yuko Mungu kwenye hicho unachokifanya, yuko Mungu kwenye kazi ya mikono yako. Shalom, tukaonane kwenye video ijayo. Ubarikiwe sana.